Popote pale ulipo, karibu mwanamichezo mwenzangu kuungana nami moja kwa moja katika taarifa mbalimbali za kimichezo hivi sasa, lakini pia hapo baadaye unaweza kuhakikisha kwamba umesubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana, endelea kuwa nasi, endelea kuzipokea taarifa mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani nchini Tanzania, lakini pia kuna medani za kimataifa mara kadhaa pia tunarindima huko kuweza kuhakikisha kwamba unazipokea na kuzipata mahala popote pale ulipo. Ipo taarifa ambayo tayari ni rasmi ambayo nimekufikishia kupitia kwenye channel yetu kwamba kocha mpya wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Zaron Maki amekwisha kutambulishwa kama kocha mkuu ambaye atahudumu kwa mwaka mmoja, na baada ya hapo kama kutakuwa na mafanikio yaliyotarajiwa na aliyopewa, maanake ataongezewa mkataba wa mwaka mwingine ama miaka mingine ya kuendelea kuhudumu. Malengo aliyopewa kocha huyo ni pamoja na kurejesha ubingwa katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia kwa kiasi kikubwa kuweza kuhakikisha kwamba makali ya klabu hiyo yanarejea, hii mara baada ya msimu uliomalizika kushindwa kufanya vizuri. Msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ali ameweka wazi timu yake kwa maana ya kwenda kuweka kambi nchini Misri katika mji wa Ismailia kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Akizungumza na wanahabari katika hoteli ya Serena, Ahmed Ali amesema safari ya kwenda Misri itaanza rasmi Julai 14. Ameeleza hivi namnukuu, tunaondoka tarehe 14 mwezi huu na tutakuwa hadi tarehe 5 mwezi wa 8 na tutarudi kwa ajili ya Simba Day pamoja na mchezo wa kwanza wa ufunguzi wa ligi. Haya amesema afisa habari wa klabu hiyo Ahmed Ali. Tutakuwa na wachezaji wote kasoro wale ambao watakuwa kwenye majukumu ya timu zao ama timu za taifa, tutawaacha wakiwa na majukumu mengine. Akizungumzia upande wa kocha wao mpya amesema wamempa mkataba wa mwaka mmoja na anatakiwa kuhakikisha Simba inapata ubingwa wa ligi kuu. Zaron Maki yuko hapa nchini kuhakikisha Simba inapata ubingwa wa ligi hiyo, ngao ya jamii ya kombe la shirikisho pamoja na kuingia nusu fainali ya CAF. Kwa upande wa kocha mpya wa Simba Zaron Maki ni kama amepinga kauli hiyo mara baada ya kusema upande wake hataki kuahidi makubwa. Zaron amesema jambo kubwa la kwanza ni kuhakikisha timu hiyo inafika hatua ya makundi katika ligi ya mabingwa Afrika. Sitaki kusema nitachukua ubingwa wa Afrika mimi, ahadi yangu ni kuhakikisha timu hii inafika hatua ya makundi, alafu hatua zingine zitafuata. Zaron amesaini mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongezewa mwaka mwingine kulingana na mwenendo wake na kile ambacho atakipata ni kutokana na matokeo ambayo atayapata akiwa na klabu hiyo. Haya ni ambayo yamejiri muda mfupi mara baada ya taarifa mbalimbali kutufikia kuhusiana na kocha huyo, lakini mwaka mmoja wa kocha huyo pia umekuwa ni mjadala katika maeneo mbalimbali ya mitandao ya kijamii. Kwa nini apewe mwaka mmoja? Kocha mpya wa Simba Zaron amesema mkataba wa mwaka mmoja aliopewa na uongozi wa timu hiyo sio kitu kibaya, kwani sehemu zingine wanatoa mkataba wa miezi 6. Zaron amesema hayo wakati akitambulishwa mbele waandishi wa habari katika hoteli ya Serena jijini Dar es Salaam. Akizungumza na waandishi wa habari, Zaron amesema kwamba uzoefu wake wa kuishi Ulaya, timu yenye malengo makubwa inawapa makocha wake mikataba miaka angalau 4, jambo ambalo ni tofauti na Afrika. Nina uzoefu na soka la Afrika kuwa wanatoa mkataba wa miezi 6, huu ni mwaka mmoja. Ni mzuri ijapokuwa itachukua hata miezi 6 kwanza kujua namna ambavyo soka la hapa linavyokwenda. Zaron amesema anaifahamu Simba mara baada ya kuiona kwenye mashindano ya CAF na hata aliyekuwa kocha wa timu hiyo Didier Gomes da Rosa ilikuwa pia akiifuatilia timu hiyo. Naijua Simba kwa sababu nimeiona mechi zao za CAF. Yanga naijua kidogo sana maana sijawahi kuiona mechi zao za CAF. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa kauli aliyoitoa kocha wa zamani wa Simba Didier da Rosa, kwa maana maarufu kama Gomes. Nilikuwa naye.